Nitie mara moja hao watu wa jiji. Vipi? Salama. Huu utaratibu mbona uko sawa? Wako wapi watu wa jiji wenyewe? Nitie maafisa wa jiji. Yuko wapi? Muite chapchapu hapa. Wewe mzee, njoo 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 mchumi, mmenikosea sana. Mna thermometer? Sasa unajuaje hapa? Unaweza ukanawa, lakini mtu tayari akiwa na maambukizi ndani ya siku 14 haijulikani. Inakuwaje?
Washa maji.
Kwa sababu kunawa haisaidii. Anaweza akanawa vizuri sawa, lakini anaweza akawa na maambukizi ya siku 3, ya siku 4, ya siku 5. Hawa watu lazima upime at least hata joto la mtu, yani at least kwa joto. Yani hivi angalia kule ni mbaya zaidi. Na hapa pia angalia hii hali. Angalia tu distance, angalia. Alafu kule angalia kule upande ule kule. Njoo njoo uone. Njoo. Hawa wanaoendelea kugawa namba, ita wote wanaoendelea kugawa namba, waite wote. Umesikia? Nitie na yule kule, wewe.
Hawa wanaandika ni kina nani?
Huyo anaandika nani?
Ni kina nani wanaandika huko?
Wewe.
Unaona yule anachofanya pale?
Wewe nani alikwambia uandike?
Haya, mleta hapa hiyo.
Nani alikwambia uandike?
Sisi hapa tumekuja pale wakatuambia tujipange tuandikane majina.
Wewe njoo hapa, njoo hapa, sogea, sogea, kaa umbali unaotakiwa hapa. Sogea, sogea, sogea.
Wakasema watu wanaleta vurugu, kama mnaweza andikeni majina.
Leta hapa.
Tuambia watu wamepewa namba wanaondoka, ambao wanapewa namba.
Wewe unaandika nini? Leta hapa.
Hawa walioko walioandikwa majina hawana namba.
Leta hapa, leta hapa wote walioandika majina, leta hapa.
Kesho ndio mje mchukue namba.
We mpe tu mkuu, haipotei bwana. Kwa hiyo unaona anakupa karatasi.
Leo ulikuwa unajua.
Wewe nani njoo? Hii ndio niko na watafuta nyinyi. Iko wapi nyingine? Na mchumi yuko wapi?
Jamani.
Kwa hali hii hapa ulipo, angalia jirani yako. Anaye mwalie na maambukizi ya corona hana namba wala hana alama. Lakini pili, leo ni siku ya heshima sana. Ni Karume Day leo. Amani Abeid Karume ametimiza miaka 48 tangu kifo chake. Mwana mapinduzi, kiongozi wetu mkuu. Sasa siku hii tukiazimisha kwa utaratibu huu, lakini pili, bado tuna hali mbaya sana ya maambukizi ya corona, tunazuia misongamano. Zoezi hili ni halali na ni muhimu sana, lakini sio muhimu kama utapata pale, tutakupa kibanda utafanikiwa kuwa nacho, lakini tayari una corona. Haikusaidii chochote wala haitusaidii sisi kama serikali. Sasa kwa sababu ya afya za watu na kwa sababu ya kwanza kabisa ni siku ya heshima sana kwa Mzee Amani Abeid Karume hayati mwana mapinduzi. Leo tunapaswa kukaa na kutafakari kuhusu maendeleo ya nchi yetu, amani ya nchi yetu, usalama wa nchi yetu. Lakini vile vile tukizingatia kwamba tunataka watu wakae nyumbani, sio kwenda kwenye misongamano. Hili limeonekana ulazima kwa sababu kila mtu anatamani awe na kibanda pale, si ndio? Apate sokoni, apate stendi. Sasa kwa sababu zoezi hili nalitambua, lakini kwa sababu utaratibu wake haujaratibiwa vizuri sana na inaweza kaleta athari kwa watu, ninalisitisha zoezi hili. Tutaweka utaratibu mzuri ambao hautaathiri watu wetu, lakini pia kwa heshima ya siku ya leo na watu wetu wote kwa ujumla. Kwa hiyo zoezi hili nalisitisha, rudini nyumbani sasa hivi. Sawa sawa. Huku hatutaendelea na tutapanga utaratibu mwingine mzuri wa kuliratibu. Tumeelewana? Tutaanza upya na tutaweka utaratibu unaotakiwa. Na ndio maana nimechukua majina haya, yataingia kwenye utaratibu wa mfumo, na mchumi yuko hapa, wataalamu hawa wazuri watafanya hii kazi. Lakini hatuwezi kusema tuna ulazima huu haraka wakati maisha ya watu yanaweza yakateketea. Afya za watu, watu ni uchumi. Sawa sawa. Kwa hiyo mtakuja, utawekwa utaratibu, nimesema utawekwa utaratibu mpya. Sawa sawa?
Ndugu yangu, wewe ni Mtanzania? Mbona unakuwa mgumu sana kuelewa? Nimesema nimefuta na tutaweka utaratibu unaotakiwa. Sawa sawa, eh? Kwa kuanzia sasa baada ya dakika kadhaa sitaki kuona mtu kwenye eneo hili. Sawa, eh? Na baada ya dakika, sasa hivi ni dakika 10 zikiisha bado unazagazaga hapa, tusilaumiane. Tumeelewana, eh? Kwa sababu tunaheshimu afya zenu na tunaheshimu sana usalama wa wananchi wetu. Kwa hiyo nimemaliza. Zoezi kule linaisha, kwa sababu hapa katika watu hawa tungekuwa hata na thermometer tunapima hata joto, huwezi kujua hapa. Tumeelewana, eh? Faida yake nini?
Kwa sababu kuna watu,
Utaratibu utawekwa upya ambao utazingatia masharti ya kitabibu. Tumeelewana, eh? Mtaiona kama mlivyoona kwenye mitandao. Mnafanya mzaha na huu ugonjwa, eh?
tatizo, kuna watu wamekuja wageni.